Serikali ya Umoja wa Kitaifa visiwani Zanzibar imeingia katika mtikisiko mkubwa baada ya hapo jana makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud kujitokeza hadharani na kusema ndani ya serikali hiyo kuna ufisadi wa viongozi waliojipa mamlaka na kupinga vikali uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Konde visiwani humo ambao umempa ushindi mgombea wa chama tawala CCM, ikidaiwa kufanyika ulaghai. Nimemhoji katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, ikiwa ni sehemu ya serikali hiyo, ambaye kwanza anaelezea kile kilichotokea katika uchaguzi huo wa Julai 18.
Kilichotokea ni kwamba baada ya kura kuhesabiwa, mawakala wetu walitolewa kituoni. Hakuna wakala hata mmoja ambaye alipewa nakala ya matokeo. Kwa hiyo matokeo yakabadilishwa. Sisi tunakutana siku ya Alhamisi katika kikao cha kamati ya uongozi, kikao ambacho kina viongozi wakuu wote, kujadili hatma ya hali ya kisiasa ya Zanzibar kwa kuangalia kilichotokea katika uchaguzi wa marudio wa Konde na uchaguzi wa jimbo la Pandani uliofanyika si muda mrefu kabla ya uchaguzi huu wa Konde.
Makamu wa kwanza wa rais amesikika hadharani akisema sio rais kuvumilia haya yanayotokea, kulikuwa na ahadi ya uadilifu, itegemewe pengine ACT Wazalendo kuwa pembeni sasa mwa serikali ya umoja wa kitaifa.
Ilitarajiwa kwamba uwepo wetu katika serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na mambo mengine utakomesha mambo haya. Kwa hiyo vitendo hivi kuendelea vinapoteza maana ya kuwepo katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa ni muhimu vitendo hivi vikome ili sisi tuweze kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa uhuru. Sasa njia gani itatumika itategemea na maamuzi ya vikao. Ni mapema sana kusema njia gani itachukua.
Mliingia kwa masharti gani? Hamkujua hatma? Hakukuwa na makubaliano?
Kama inavyofahamika, suala la serikali ya umoja wa kitaifa ni la kikatiba. Kwa hiyo sisi tuliingia kwa misingi iliyowekwa katika katiba ya Zanzibar, lakini pia kulikuwa na nia njema iliyotokana na mazungumzo na maelewano hasa ya viongozi wakuu Maalim Seif Sharif Hamad wakati huo na Rais Mwinyi. Na kama ambavyo tulisema siku Maalim amefariki, Maalim alitueleza kwamba ana imani kubwa na Rais Mwinyi kutokana na mazungumzo ambayo wamekuwa wakifanya, ambayo alitupa moyo kwamba mambo haya yatabadilika. Na moja ya eneo ambayo ilikuwa sensitive sana ilikuwa ni eneo la jinsi chaguzi zinavyofanyika. Ni mambo ambayo viongozi wetu wakuu wamekuwa wakiyazungumza na palionekana pana utashi wa kisiasa wa kubadili yaliyo.
Wakosoaji wenu wanasema ACT Wazalendo wameamua kukalia batili kuleta uhalali. Jambo hili walidhani pengine halitawezekana. Ninyi hamkutambua hili?
Kwa kweli inaonyesha pengine tulikuwa na matumaini makubwa ambayo pengine yalikuwa hayawezekani kwa sababu nia ya dhati pengine haikuwamo. Kwa hiyo sisi acha tuketi tutafakari kwenye kikao.
Ni Ado Shaibu, katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo nchini Tanzania. Rais wa Marekani Joe Biden.